Oh, yes. Dada Kitchen wishes you a Merry Christmas.
And a Happy New Year this festive season as they offer you larger percentage of discounts and wholesale prices of their advanced kitchen equipment. They offer you Bosch sufurias, grill pans, glasses, plates, portable blenders, mixers, dinner sets, catering dishes, and many more.
For more information and delivery,
Please contact them with their number indicated on the screen.
Dada Kitchen is there for you this festive season.
Dada Kitchen is there for you this festive season.
Yes. Hebu pika ugali bwana. Eh, bwana.
Wapi kwa sufuria iko?
Pigia.
Hello.
Eh, yes.
Ndio mimi naonyeshwa huku, naonyeshwa penye uko wapi?
Umeonyesha wapi wewe?
Mimi naona hapa, naona pipeline sasa sielewi uko wapi hapo, uko kwa shimo gani?
Aha. Fanya hivi. Umefuata hiyo location?
Huku sasa umenienda kwani ulienda kujificha ndani ya magorofa?
Wewe umefuata hiyo location yenye nimekupatia?
Ati nimepata nini?
Hiyo location yenye nimekupatia?
Si ndio?
Sawa, ningojee hapo chini kidogo nakuja.
Sasa ungetafuta shimo muishi ndani mwache kunini. Ah, hiyo yote kujificha ndani ya magorofa. Ama inaa kwenye kuna watu wengi wakidhania mimi naweza kulipua. Mimi si Alkaida.
Ah, wewe ni sawa.
Bwana bwana. Wewe kijana umeongea naye?
Acha nitanini. Acha ni wewe.
Habari yako za mwaka mpya?
Mzuri sana. Za mwaka mpya.
Ulikuja kujificha mbali we.
Huku ni mbali kweli?
We.
Eh?
Lakini nimesamia, lazima nikutafute kama pesa,
Ah, ndio mimi huyu.
lazima nikutafute.
Sisi tuko hapa bado.
We. Nani sasa unajificha ndani ya magorofa wewe? We.
Sasa unataka kujitoa wapi na?
Mbona ukajificha huku kote?
Ah.
Siku hizi mpaka umepata ofisi. Ah, ni mzuri, hiyo ni maombi yetu pia.
Ndio. Eh, karibu.
Haya, asante. Happy New Year Bera Bera.
Happy New Year.
Kama ndio huyo ya kijana toto. Mambo mko fiti? Mbona mnakaa ni kama hamkuvuka mwaka?
Karibu huku.
Kama mko mnastahili kuvuka mwaka by the way.
Karibu kijana.
Haya, naona yenyewe maeneo si mbaya.
Eh.
Si mbaya. We.
Kama cha.
Sijui kaloni laundi mlichukua wapi?
Kwa nini?
Hata kama mmeamua kujificha ndani ya magorofa yenyewe itabidi tu mjifiche.
Mm. Kwa nini? Si tuko sawa?
Mko poa?
Umekuwa aje? Nilisikia ulienda Uganda.
Mimi niko fiti, ya. Si nilingoja mnidipoti mnirudishe Uganda nikaona mmeshindwa.
Mm.
Ilibidi nikajipeleka.
Nani akashindwa?
Ai, sasa mlikuwa mnanitishia tishia, nadipotiwa. Sasa basi nikawahakikishia naweza jipeleka na nijirudishe.
Mm.
Sasa basi, si nimeenda na nikarudi.
Uh-huh.
Nikwambia vitisho ya nini haiwezi fanya kuku nini ukose kula nini kifaranga ya kuku.
Eh.
Mwiwe hata ipige kelele aje. Kwa hivyo ndio anapiga huko makelele, hey, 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 tafanya hivi kama chafanywa hivi.
Mhm.
Hiyo ni vitisho baridi. Kwanza hii mwaka nahitaji wale maadui wako na degree, wachana nao wa certificate tu.
Eh.
Kuna saa hii mwaka 2023 wale maadui nahitaji ni wale watu wenye maadui wenye ambao wako na nini na degree.
Ehe.
Sio watu kama nyinyi sasa.
Digrii ya nini sasa?
Nyinyi mko bado.
Mimi si adui yako. Kwani mimi nakuanga adui yako?
Si maadui nao na alafu tena hii mwaka nahitaji maadui wengi.
Mm.
Hai, mimi by the way, kama kunichukia ndio dawa, hata naambia watu waendelee na dozi.
Mhm. Kwa nini?
Na ikiwezekana ikuwe refu kama ya ukimwi. Wameze tu. Wameze tu juu kama cha amerudi.
Ehe, na ubaya.
Sina ubaya, sina ubaya.
Uko area kama bakteria.
Kinategemea venye utarudi.
Si naona umevaa mpaka nini nguo za zoezi sijui.
Nakwambia la, nimetoka kazoezi by the way, si uongo.
Eh? Eh.
Nimetoka kazoezi.
Mhm.
Sasa kuna kachokola kalija kaanza kunipigia mzee wangu. Kwanza mlikuwa hapa.
Chokora tena.
Ndio kunipigia mzee nikasema na wewe.
Mm.
Natafuta venye nitakupata, huwezi kuja kutukalimia. Mimi siwezi kubali mtu anikojolee kichwa. Mtu akisikia kojoa kojoe kando, sio kwa kichwa yangu. Hata Albana sasa mwenyewe ndio naona namwambianga atumiangi akili. Sasa unaweza pigwa na mtu kama John aje. Alafu sasa wewe uko hapo unaangalia tu.
Kazi yako unaangalia tu, hata huwezi saidia.
Uliona sikusaidia kweli?
Mnachapa mtu na mtu ako na mtoto kwa nyumba, amebaki na mtoto kwa nyumba, mnachapa mtu, mnamchapa, na je, angemuumiza, sasa hiyo mngekuwa unasema, ungefurahia sana.
Ni nani alianza vita? Na ni nani alipigana?
Ndio nakuuliza hata kama Albana alianza, hawezi saidia.
Ai.
Yaani unajua je, unafurahianga sana vita.
Nilikaa chini nikawatch. Nilikaa chini nikawatch.
Hata kama nini ulisaidia, ulikuwa umesimama. Umesimama tu mnazungukia tu hapo na brother yako, umesimama mzungukia tu hapo na brother yako. Surely. Surely.
Kama cha hatukuwa tumesimama.
Hata mimi nikwambia hata utapatana na wakupigana na wewe. Lakini simsiona ati juu Albana si mnamwona tu hivyo mnaanza kudharauliwa na kila mtu, hata mtu atokelezee from nowhere kutoka huko Mombasa, na mimi ndio nimemsaidia tisa akafika hii Nairobi, juu kama si mdomo yangu ekamtaja hata labda mungemjua. Kama singemtaja mungemjua.
Nani?
Halafu anakuja hapa anaanza kunichapia mwanaume, anamchapa kama nani? Amemzaa. Huyu ni bwanangu. Albanas ni mwanaume wangu.
Mwenye alichapa mwingine ni Albanas, alichapa John.
Alichapa John, alimchapa wapi? Alimchapa wapi? Sikuona akinyonga Albanas.
John alijitetea.
Niliona John akinyonga Albanas. Na sasa hiyo wewe ukapo na sawa ambia hebu wajaribu kuwatoanisha. Wewe huwezi toanisha mtu wewe.
Okay, hiyo ndo ilikuwa kazi yake hapo. Alafu pia I tried. Unaona?
Ati I tried.
Yeah.
Si ati kwenye nilikuwa sikuwa ninaona, nilikuwa naona vizuri sana lakini nilikuwa najua tu one day one time nitafika hapa. Tafika hapa lakini malipo vizuri. Nashukuru Mungu juu malipo ni hapa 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 duniani na malipo. Hata nimeona wengine wameshaanza kulipwa.
Kwa nini?
Nishaanza kulipwa kwani bado mimi siko nyuma bado, shaanza kulipwa.
Nani ameanza kulipwa?
Wewe vitu zote unafanyanga, wewe ukicheka tu hapo kando wengine wakiumizwa, ukinikipigwa nafurahia kama cha anaumizwa. Malipo ni hapa. Ni hapa.
Okay, sawa, kama cha nimekusikiliza. Nashukuru sana kwa kukuja.
Acha kuniita kama cha, so niite iko Talibo, hiyo jina hata nimeizoea. Sasa mtafutie jina lingine mpya. Hii mwaka ni mpya bwana. Sasa mtafutie jina lingine.
Yeah.
Wewe mtafutie jina.
Wacha mimi sijai kutafutia jina yoyote. Kwa hivyo wenye wanakutafutianga jina
Walete majina, walete majina. I'm ready for new names by the way.
You want new names, eh?
Yeah.
Okay, they are listening.
Nachoka Talibo, sasa hizo nazo zime expire, zime expire bwana. Zinanuka 2022.
Kama cha pia inapo.
Lakini kama cha bwana hiyo jina, ai naipenda hiyo nayo, hiyo nayo. Naenda nayo paka mbinguni nafasi ikipatikana. Kama ni kweli watu wanaenda mbinguni, naenda in the name of Kamacha. Yeah.
Anyway, Kamacha, niambie ni nini kimekuleta hapa?
Kwa kimenileta nimekuja na miguu. Kama sasa nikwambie chenye kimenileta. Nimepanda stairs mwenyewe ukiniona vizuri ukinikujia pale chini, umenibeba ama nini bila go.
Aya, agenda iliyokuleta hapa ni gani?
Agenda. Ile yenye sikuelezea kwa simu nimekuambia uniitie John. Whereby nilikuwa na expect hata kupata John wapi?
Hapa nimeshampigia simu, nikamwambia, lakini nikamwambia ukifika ndo nitamwambia kuje.
Hapa. Ukifika ni utamwambia ukuje. Hebu acha simu yake kae kando, usiniwekee virus kwa simu. Niwekee kwa virus kwa simu.
Kamacha, sijuzi ulikuwa na katululu hapa. Sasa hivi sasa umepata simu ndo na ringa ringa.
Sasa kama nilikuwa na katululu, so unaona hiyo that's a smart move. Eh? Kama nilikuwa na katululu na sasa niko na simu. Kwani katululu kwangi simu? Kitu ya muhimu kwa simu ni kuwasiliana. Kwa hivyo siite katululu.
Lakini si maringo ya kuniambia ati simu italeta virus.
Yeah, kwa hivyo oh, wewe kinategemea ni simu gani za Safaricom hizo yenye mmekopa pale.
Inaweza leta virus kwa juu ya kuwekelea kwingine.
Okay, angalia hii simu yangu iko na mkopo.
Acha nimpigie John.
Pigie.
Sikie kama ako available. Asipokuwa available, tanisamea. Kamacho.
Ni jokes tu.
Hello.
Habari ndugu yangu?
Salama kabisa, labda yako.
Niko poa.
Ah.
Nafikiri mtu wako amefika.
Oh, huyo si tumesema Kamashi.
Mimi sio mtu wako. Acha kujifanya, acha kujifanya.
Ndio huyo.
Johnny, Johnny.
Ah, sema Anita.
How are you?
I'm fine, thank you. And you?
Mimi niko fiti.
Uh-huh.
Acha kutumia kizungu mingi ilikuja na meli.
Okay.
Hiyo ni mother tongue ya England, sio ya hapa Kenya.
Sawa sawa, nakuelewa mkubwa.
Acha kujipandika lugha ya wenyewe.
Sawa sawa, nimesikia.
Aya, nikapa ndani ya nyumba hapa kwa director.
Okay.
Njoo, njoo, njoo mwanangu. Ah, mume wangu, najua ni kama bwanangu.
Okay.
Kuja.
Sawa sawa.
John,
Yes.
Ha, leo hata madamu wako hataki story, anajifanya busy we.
Hello.
I think ni poa kama unaweza fika.
Ah.
Sijui kama uko mbali kidogo unaweza chukua tu Uber ufika tu.
Aha.
Nitakulipia, nitakulipia, usikuwe na wasiwasi.
Sponsor kwa hapa anakulipia.
Director Jeff nilipia, sitaki kulipiwa na wewe.
Ah, wacha kujifanya. Wacha kujifanya. Najua tu nakubali ndani hapa nje unakataa, lakini ndani unasema oi. Lakini usijalie kitu muhimu ni bora ufike. Mimi hata sitaki kujua utafika aje.
Sawa sawa.
Ah.
Okay.
Ah, sasa John, karibu.
Eh, sawa sawa. Nipe dakika ikizidi sana 10.
Haya.
Hii mwaka mrembo wako ameanza kama yani ako tu kwa malaptop, malaptop, malaptop.
Nani?
Wa, hako busy yenyewe.
Ako busy.
Atakuwa nzuri mwaka tisa ashughulike na ile mambo inamuhusu.
Kwani ashashughulika na mambo imuhusu?
Acha tu saa hii at least amepata kazi. Wote ni nashukuru Mungu at least amepata kazi. Mambo ya kushinda akifuatana na Kamacha. Yo kama na wako kachai niwekelea slap, lakini na venye tu nimsamia mzee wangu nakuanga na roho nzuri.
Ashaka ile slap.
I do forgive and forget, lakini hai kusahau ni ngumu, acha tu nisidanganye.
Eh. Anyway, Kamacha, Uganda iko aje?
Uganda iko poa.
Eh.
Ah, ile inaitwanga Pearl of Africa.
Eh.
Iko poa. Ai, Uganda iko poa nakwambia.
Eh.
Tumekula raha.
Eh.
At least tukaondoa stress. Mimi nikasema nilikuwa niende naye wapi?
Mbona ukwenda na mzee? Swali tu.
Sasa mtoto niliwaachia mfanyie venye mnataka. Venye mlianza stories za DNA, mtoto niliwaachia.
Eh, na DNA inafanyika
Eh, sawa basi na kama ilifanyika eh.
by kesho kutwa itakuwa hapo hivi results zinatoka.
Haina shida, haina shida. Mimi si mjinga kama cha, si niliwaachia mtoto. Kwa hiyo mlikuwa mnataka niende na yeye wapi? Mimi sikuja Nairobi na mtoto.
Mm.
So nilikuwa nataka niende na Albana kwetu kufanya. Ilikuwa lazima niende nishughulike, niangalie vitu zangu venye zinaendelea.
Ah. Mhm.
Kila kitu venye inaendelea.
Mhm.
Yeah.
Okay.
Ndio maana so nimerudi.
Of which ni mzuri. Of which ni mzuri.
Wote kuwe mbaya ile kitu muhimu bora mimi nilienda. Mimi ndio najua ni kwa nini nilienda. Sasa wewe hata uone kama kulini, yes, sitaki hata kujua by the way. So Albanas, kwani nafuatana naye kwani ni kibeti? Hata leo sijabeba kibeti. Kama kibeti naweza iwacha nyuma.
Mm.
Ile tunaweza fuatana nayo ni mobile phone kwa sababu imeitwa mobile. So at least naweza tembea na. So Albanas is just Albanas.
Yeah.
By the way, kwangu Albanas wewe ndio unaona akiwa sasa ni kama ni kitu kubwa. Si ni moja at least ndio bibi yake apate nafasi.
Mhm.
Si ni moja ndio bibi yake at least apate nafasi waongee ama wa. Sometimes unafaa pia watu nafasi. Juu sasa kama amekwama kwangu, nitamtoa na tinga tinga.
Nani amekwama kwako?
Si Albanas. Sasa mtu nimemwacha hapa hata sijui kama hata aliwahi fikiria kwenda kuangalia hata familia yake.
Mm.
Lakini Christmas watoto wake niliwapanga.
Eh.
Nilitumana gologolo yomena. Nilitumana gologolo yomena nikapeana huko kwa gate kwa soja nikamwambia apeleke. Sijui kama iliwafikia.
Sasa ni furaha yako ya kuona Mama Gift akiwa yuko na furaha.
Haiko na furaha, kwa nini asikuwe na furaha? Kwani mimi sina furaha jipatie mwenyewe. Mimi kama hata nimepitia mangapi? Ni mara ngapi mimi napigwa? Ni mara ngapi mimi naongelewa mengi? Mimi nimeitwa mchawi, mimi nimeitwa ni majina gani sijaitwa? Na mbona mimi bado najipatia furaha? Sasa ajitokeleze kama mwanamke ajipatie furaha. Shida sio mimi, shida ni mwanaume wake. Sasa nimekuwa Uganda, mimi nimefunga Albana zina kamba.
Suli? Mm.
Mimi nilienda na Albana, si nimwacha Kenya hii.
Mm.
So wajisort. Mimi ambayo bedhata sijui bana niingizanga hapo kwa nini? Mimi niko shughuli zangu, sawa? Mimi niko shughuli zangu hata kama sasa nimerudi, nitakaa tena nifanye shughuli zangu.
Mm.
At the end of the day, nini atakuwa loser? Mimi hata kama nasema mko mnasema sijui kama chaja tabaki kama loser nini, haina shida. Sote nikuwe loser.
Kamacha the investor. So we invest a lot. Okay, tukiongea ukweli Kamacha.
Hebu tuongee tu kweli.
Tuongee ukweli gani? Kwani naongeanga uongo? Mimi naongeanga ukweli.
Sawa, sawa, hebu niambie. Ile pesa si ulijenga vitu zako mingi sana kule nyumbani.
Sasa hiyo ni mambo yangu, hiyo ni mambo yangu. Acha kunichunguza, hiyo ni mambo yangu.
Ah, si tuseme tu kweli. Unajua I was here with the mother-in-law and for real these people are not good, are not doing good. Kama uko na kapesa kama ka 200 hivi, mbona usifanye tu juu? Si unasema ule ni mtu unapenda Albanas. Si umpatie.
Sasa Albana hajaniitisha pesa.
So,
Sasa madhania mimi huyu mwenye anaita madhara sali nikataa.
but wewe ndo una
Na huyu mama akasahau, Ye mwenyewe kulika azime kwake, anazima kwa mama Gift. Kwake hajui kuliwaka miaka 20 iliyopita. Kwani ukiangalia John ni wa miaka kama ngapi? Anashinda akizimazima wapi? Kwa Albanas. Mimi hata pale kwa Albanas by the way, mimi hata nikiamua sasa hivi nijitoe, mimi naweza fanya nini? Kujitoa. Mimi nilikwambia mimi si wife material, kitu ya kwanza kwa unafoka ukijua. Mimi sitafuti bwana, labda mwenye amenitafuta. Sawa? Sasa huyu mama amewachana na boma yake, anaifanya angalia kwa mama Gift, lakini kwake mimi hata by the way kukuja kulepuka hiyo tena nijaribu at least kumfungua macho awachane na mimi na mama Gift tusoti mambo yetu, at least angalie kwake.
Tano maana ulikuwa unamuitanga kipofu.
Sasa ndio si kibofu. Kama mtu hajaona, kama hajaona kwa hiyo miaka yote, More than 20 years hajaiona, si ndio? Lakini sasa hizi ndiye anajifanya anaona kwa kijana wake.
Unajua Kamacha, si watu wote wamebarikiwa kutangulia kufikiria vitu negative kama wewe. Unajua labda yeye aliamini bwana yake na aliamini familia yake kwa salama.
Mwanaume ni kitu ya kuamini, ya kuamini. Sasa wewe bila atakuamini sana.
Mi sijui.
Mwanaume hakuumbiwa mwanamke mmoja. Mwanaume ni kama chakula. Hauwezi kula sukuma kila siku na ugali. Sasa unahitaji kula kidheri. Sasa nyingine unahitaji kula samaki.
Sasa
Sasa unahitaji kula nyama. Kwa kule tu matunda.
kwa hivyo ukipata Albana Sara na wanawake wengine wamejipanga, una shida naye.
Mimi sitaki kujua Albanas ni wangu akiwa kwangu. Sawa? Sasa hivi tukiongea hivi Albanas ni wangu, nimemwacha wapi? Kwangu. Albanas akitoka mimi sitaki kujua, mimi sitaki kujua ako na nani.
In the world of today, Kamacha.
Na hiyo ndio shida wanawake wako nayo. Mimi na Albanas, mimi naishingi free life na Albanas.
In the world of today, hauoni kama una risk life ama wewe mwenyewe you don't care?
Na risk life gani?
Maybe nowadays kuna magonjwa, kuna vitu nyingi sana kando na sometimes trust one partner. Wakikuwa wengi itakuwa sasa akienda kwa huyu mwanamke mwingine na maybe akose kutumia protection, apate magonjwa akuletee, will you be okay with it?
Kukufa ni lazima, kuishi ni bahati, sawa? Na alafu acha tu nikwambie, hiyo miaka yote nimekaa, hiyo miaka nimekaa na Albanas sina sijapata hiyo ugonjwa.
Nimuuliza tu. Unajua you never know.
Hata nikwambie sasa ndio unakote kwa magonjwa zako, hizo ni laana ndio zinafatanga watu, eh? Hebu nikuulize, mnashinda mkiwekelea ati ugonjwa, sasa tuseme ukimwi, eh? Mnashinda mkiwekea ukimwi. Sasa mwenye amegongwa na gari hajakufa, mwenye amekufa ukimwi ndiye amekufa. Mtu hujichunga mwenyewe. Sote Mungu ndiye atakuchunga. Wewe mwenyewe utafanya nini?
Ujichunga.
Utajichunga. Na hakuna mtu by the way sio danganywa ati kuna mtu amejitokelezea tu hivi akaenda akatafuta ugonjwa ati ameenda kutafuta ugonjwa.
Okay, what I can tell you, Kamacha, sometimes kama saizi uko na your husband, right? Maybe tumeingilia maybe tumeingilia, maybe tukajaribu kukwambia maybe ufai, umeharibu familia ya watu sikiza kwanza.
Our husband, yeah. Nimeharibu familia gani? Unajua ile statement unatumia ndio hapo hatuwezi kuelewana.
Sio sikiza sasa.
Ati umeharibu familia ya watu. Nimeharibu gani? Mimi ndio nimeharibu pia ya huyu mzee. Mimi ndio nimeharibu pia ya huyu mzee.
Lakini kama
Hapo mimi by the staki hapo.
unajua Kamacha,
Hiyo ni damu yao ndio iko hivyo. Mimi nishakwambia mimi ni kiumbe cha kike. Sawa? Hakuna siku niliwahi tafuta Albanas nikamwambia kuja nitongoze.
Kamacha, acha nikuulize.
Unaniuliza nini?
Wewe ulienda Mombasa, si ndio?
Nilienda. Kwani Mombasa kumetengenezwa tu ni kwa kina Albanas peke yao?
No.
Hata huko na ya kwenda Mombasa.
Tuseme wacha nikuulize basi. Ulijua mama ya John?
Mbona nisimjue?
Ulijua lini?
Hii inakuhusu na nini? So ulize baba Albanas, mbona unaniingiza kwa mambo yenyewe? Unajua by the way mimi mambo ya John, mama John, baba Albanas, hiye ni husu. Mambo inanihusu. Mimi hata kama nilikuja basi nikaitamka, nilikuwa nataka kufunua huyo kibofu wa mama baba Albanas, at least aanze Uona, awachane kushindana akibishana na mimi kila sana anipiga, na yeye mwenyewe ako na mtu mwenye anastahili kupigana na yeye, ananipiga hapa, mimi siko na baba yake. Kuliko aenda apigane na Mama John, anashinda akipiga piga nani? Kamacha. Sasa sasa hivi nataka basi atokezee tena aanze kunipiga. Aniambie kama mimi niko urafiki na nani na bwana yake. Apigane na mtu mwenye anasema kupigana na yeye, mimi niwache na Mama Gift. Mimi ambaye na Mama Gift tunaweza soka sisi peke yetu.
Lakini wewe ukiolewa na Albanus, ulikuwa na nia ya kutengeneza familia?
Si ndio nilikuwa na nia ya kutengeneza familia yangu.
Na kama ulikuwa na nia ya kutengeneza na familia yako, mbona hukukubali, mbona hukumwambia mkae chini akuintroduce basi, akalisha Mama Gift hapa na wewe hapa na ule pale, mkae chini muongee, kwa sababu kwa hapa after kujenga familia pia
Unajua cha tu nikwambie je, eh? Mimi nikikutana na Albanus, aliniambia kuna bibi, sawa? Na hiyo kitu naambianga kila wakati, sawa? Na aliniambia nikae penye niko, as long as ananiprovidea kila kitu. Na mimi nilisikiza kama mzee wangu chenye ameniambia.